Asante sana mtazamaji wa TVE, ni kushukuru sana kwa kuchagua kipindi cha Kilimo Kwanza. Kipindi hiki hukusafirisha katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, tukiwa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na maeneo mengine kadha wa kadha ambako kilimo kinafanyika. Mtazamaji, ni kukaribishe sana katika kipindi cha Kilimo Kwanza. Nyuma ya kamera yangu namuona director OJ ama Omar Juma, lakini pia mtozi ama producer wa kipindi hiki Bwana Johnny Lweja. Usishangae kuona nzi. Nzi ni sehemu ya unapokuwa mkulima, unapokuwa mfugaji, basi wadudu hawa lazima watambee kwa sababu nao wana umuhimu wake. Karibu sana, ungana nasi na leo tumetembelea eneo la Mkuranga nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, tuko mkoani Pwani ambako tumekuja moja kwa moja kwenye ranchi moja ya Mavuno Farms. Mavuno Farms wao wanajihusisha na ufugaji wa mifugo mbalimbali, wana mbuzi, wana kondoo, wana kuku, lakini pia mashamba mbalimbali ambayo yako pale mkoani Iringa wanakolima alizeti pamoja na mazao mengine ya chakula, lakini pia mazao ya kibiashara. Leo tumechagua kuja hapa Mkuranga, tutaona mbuzi wanaofugwa katika ranchi hii ya Mavuno Farms, lakini pia kondoo na vitu vingine ambavyo vinapatikana katika eneo hili. Lakini lengo kubwa sio kukuletea wewe kukuonyesha wanafanya nini. Lengo kubwa ni kutaka kujifunza, kijana, mkulima, mfugaji, uone ni kwa namna gani unaweza ukafuga mifugo yako kwa tija. Ungana nami Scholastica Mazula hadi tamati, na hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza. Karibu sana.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, mahali ambapo unapata elimu, maarifa, ujuzi pamoja na mbinu zitakazokusaidia kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya kilimo lakini pia ufugaji. Baada ya shamba darasa tuliloliona wiki iliyopita linalomilikiwa na msanii wa muziki Bwana Mrisho Mpoto, leo kwenye kipindi cha Kilimo Kwanza tutazungumzia ufugaji wa mbuzi pamoja na kondoo kama nilivyokuambia katika utangulizi ama ufunguzi wa kipindi hiki. Ufugaji wa mbuzi, mtazamaji, unaweza kufanywa mahala popote, iwe mjini ama kijijini. Lakini pia mbuzi ni wanyama ambao wanaweza kufugwa kwa gharama nafuu na ni wavumilivu wa ukame na maradhi, tofauti na wanyama wengine kama ng'ombe, kwa kuwa maumbile yao ni madogo na hivyo wanaweza kufugwa katika eneo dogo na hata kwenye watu wenye kipato cha chini. Naam, mbuzi mtazamaji, wanaweza kufugwa kwa ajili ya nyama, maziwa, ngozi, sufi na mazao mengine kama mbolea kwa matumizi ya familia na kuongeza kipato. Unaweza ukaona faida nyingi ambazo zinapatikana kutokana na mbuzi. Wiki hii katika kipengele cha jicho la tatu bado tuko wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Karibu sana mtazamaji, lakini tumesogea mbele kidogo mpaka katika kata ya Kimanzichana, na huku kuna shamba kubwa la mbuzi ikiwa ni sehemu ya Mavuno Farm, ambapo tunakutana sasa na Bwana Rashidi Bungile ambaye yeye ni meneja na mtaalamu wa mifugo kutoka Mavuno Farm. Hapa anaeleza kuhusiana na shamba hili lilianza lini, linahusika na ufugaji wa mifugo gani, lakini pia eneo hili lina ukubwa gani.
Mavuno imeanza mwaka 2017. Imeanza Mavuno ikijumuisha mashamba, ni Mavuno Farms ambako tuna mashamba ambayo tunalima alizeti pamoja na mahindi na tunafanya kilimo cha parachichi Iringa. Na hapa katika upande wa mifugo tumeanza mwaka 2017 kufuga mifugo pia hapa Kimanzichana, Mkuranga, Pwani 2017, ambako tulianza na mbuzi wachache wa kufuga tu kwa matumizi ya kawaida ya nyumbani tofauti na kibiashara. Lakini kadri tulipokuwa tunaendelea kufuga, kadri muda ulipokuwa unazidi kwenda, ndipo tulipokuja kuwaza kufuga kibiashara, hasa kufuga mbuzi pamoja na kondoo kibiashara. Kwa hiyo rasmi kibiashara tulianza mwaka 2019. Eneo letu lina ukubwa wa ekari 60 na idadi ya mifugo tuna mbuzi zaidi ya 600. Lakini kwa sasa tunao mbuzi wachache hapa, tuna mbuzi wako 100 pamoja na watoto unaowaona, tunafikisha mbuzi 100 kwa sababu kuna wengine tushatoa, kuna changamoto ya malisho kidogo. Kwa hiyo kuna wengine tumewapunguza, kuna wengine tumeuza, kwa hiyo waliobaki ni wachache kati yao.
Mtazamaji, katika shamba hili kuna mbuzi wa aina mbalimbali na wametofautiana ukubwa, uzito na hata umri. Mbuzi hawa japokuwa ni wengi, wanaonekana wakiwa wananawiri na wana afya njema.
Lakini swali la kujiuliza, je, usimamizi wa mbuzi hawa ukoje na kwa nini aina hizi za mbuzi zimefugwa kwa pamoja?
Mimi ni mtaalamu wa mifugo. Hii ni professional yangu. Nimesoma kama mtaalamu wa mifugo, mimi ni vet. Kwa hiyo mimi ndo nawa manage na kuwafuatilia hali ya afya zao, nawafuatilia kama kuna changamoto yoyote mimi najua na naweza kuwasaidia kurudi katika ile hali ya kawaida, kuwa katika afya njema tunasema. Kwa hiyo kuwapatia madawa, kuwaangalia afya zao, kujua ni muda gani wanatakiwa kufanyiwa kitu gani, labda wanahitaji kupatiwa labda dawa ya minyoo kila baada ya muda labda miezi 3 tunawapa dawa za minyoo, kila baada ya muda wa wiki 2 tunawapitisha kwenye deep tank au josho kwa ajili ya kuogelea, kuua wadudu wa nje. Kwa hiyo hizo management zote mimi nazifanya pamoja na kuwaongoza wenzangu, timu yangu nzima mimi ndo nawaongoza. Kwa hiyo wako nyuma yangu, mimi ndo nawaelekeza. Kuna wanaokwenda kuchunga, wakija kama kuna tatizo lazima waniambie mimi, ambao naenda kushughulikia na kulitatua lile tatizo kwa kushirikiana na wao. Hapa tuna aina nne za mbuzi ambao tunafuga hapa. Tuna mbuzi aina ya Kalahari Red ambao ndio hao mabeberu unaoona wakubwa kabisa, na tuna boa, tuna gala, alafu tuna mbuzi wetu wa kienyeji tunaita local goats, small East African shorts tunao pia. Kwa hiyo ndo aina za mbuzi tulizonazo. Sasa sisi tuna hao mabeberu wakubwa kwa lengo moja. Sisi tunataka kufanya kuleta ule ubora wa mifugo yetu tunayoifuga. Kwa sababu ukiangalia mbuzi wetu wa kienyeji wana maumbile madogo madogo, ni wadogo kwa maumbo, hata uzito pia wanakuwa wadogo. Kwa hiyo hata ukienda kwa upande wa kibiashara, unapofika sokoni unamweka mbuzi wako na mtu mwingine akamweka labda Kalahari Red au Boa, wewe unakuwa umeachwa sana, umeachwa mbali. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutaka kupata kile kilicho bora kwa kutumia Kalahari Red, kuwapandisha na mbuzi wetu wa kienyeji pamoja na hao Gala Somali goats ambao tunawaleta na kuwapandisha. Kwa wale watoto tunaowapata, tunapata watoto ambao wanakuja katika kiwango ambacho tunakitaka. Kwa hiyo sisi tunajitahidi ku improve ile breed. Kwa hiyo sisi tunataka tu improve breeds zetu na sisi tuwe na kilicho bora. Hata tukienda sokoni tuwe na kitu kizuri ambacho kinamvutia mteja.
Kama ulivyoona, shamba hilo limechanganywa mbuzi pamoja na kondoo. Dhumuni la sera ya taifa ya mifugo mathalani kwa wanyama kama kondoo na mbuzi ni kuhamasisha uzalishaji wa kibiashara na endelevu wa kondoo na mbuzi ili kukidhi soko la ndani lakini pia soko la nje, na hivyo kuongeza uhakika wa chakula na kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia pato la taifa. Meneja wa Mavuno Farm ndugu Rashidi Bungile anaeleza kuhusiana na aina za mbuzi waliopo shambani hapa. Lakini je, kuna tofauti gani kati ya mbuzi hawa na mbuzi wa hapa Tanzania? Tija ya aina hii ya mbuzi ikoje na upatikanaji wa aina hizi zingine za mbuzi ukoje? Lakini pia anaeleza mambo muhimu ya kuzingatia kwa mtu anayetaka kuanza kujihusisha na ufugaji huu wa mbuzi.
Wenzetu kwanza wametutangulia kidogo. Sisi hawa mbuzi tumewatoa Afrika Kusini, tumewaleta hapa na tumeleta mabeberu kwa ajili ya kuwapanda hao majike wetu. Kule wanafuga wenzetu kidogo, teknolojia ishaenda mbele kwa sababu wanakuwa na records. Kwa mfano mbuzi anazaliwa leo, wanakuwa na records zake kuanzia siku amezaliwa na maisha yake yote kwa ujumla. Amezaliwa akiwa na uzito gani na nani yake, ukuaji wake wanafuatilia jinsi anavyokuwa. Kwa hiyo kuna ule uongezekaji wake wa ukuaji unaleta majibu kwamba ni mbuzi wa aina gani ambaye anapatikana pale. Kwa hiyo ukiangalia wenzetu mbuzi wao ni wakubwa kwa miili. Kwa mfano ukimwangalia boa ni kati ya mbuzi ambao tunaita zile world class kwenye mbuzi wa nyama. Ni mbuzi mzuri sana wa nyama ambaye anashika soko la dunia kwa upande wa nyama. Kwa hiyo ukimleta boa ukamchanganya na mbuzi wetu hao wa kienyeji, utakapompandisha ukamcross, yani tunafanya crossing, utakapomcross unapata kitu kizuri ambacho kinakupeleka na wewe kinakusogeza juu, tofauti na ile ukiwa na mbuzi wako wale wa kienyeji kabisa ambao ndio tumezoea kuwafuga ambao bado ni wadumavu, wamedumaa. Kwa hiyo sisi tunakuja kufanya wale kidogo wanawaamsha, wanakuwa na ukuaji mzuri na wanakuwa na uzito mzuri. Hata utapoenda kwenye Labda soko la nyama, unasema nauza mbuzi wangu huyu kwa ajili ya nyama, mtu anaridhika na kile anachokitoa na wewe unachokipata utaridhika nacho pia. Kwa yule anatoa kukupatia unaridhika, na wewe unachompa anaridhika nacho. Kwa hiyo si ndio hicho tunachotaka kukifanya sasa, tufuge kwa tija. Kufuga kwa tija ni vipi? Ni kufanya hivi vitu vyetu na vyenyewe viwe bora. Kwa hiyo tunaboresha kupitia hawa Kalahari Red, tuna cross na local goats, tutachukua labda boa, tuna cross na gala, ile product tunayoipata pale ndio kitu ambacho sisi tunaenda kukitarget. Sasa tukikileta sokoni, wewe mwenyewe ukikiangalia unakipenda. Cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni kuandaa mazingira sahihi kwa ajili ya ufugaji. Cha kwanza utaandalia mazingira, utatengeneza mabanda, utatengeneza sehemu za kulia vyakula, utatengeneza sehemu za kunywea maji, utaandaa yale mazingira. Ukishakamilisha, ruksa, lete mifugo yako sasa, anza kufuga. Wanapofika pale bandani, hakikisha vile vitu muhimu wanavipata. Wanapata madawa, wanapata uangalizi wa karibu, na wao wanahitaji uangalizi. Mabanda yatakiwa yawe masafi muda wote. Kila siku unafanya usafi wa mabanda. Kama sio kila siku, basi hakikisha kila baada ya muda mabanda yako yanakuwa masafi na wanaishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kuanzia pale nadhani utakuwa ushaanza sasa ufugaji. Baada ya kuandaa mabanda, walete mifugo yako wakiwa tayari yale mahitaji yote muhimu yapo yanapatikana. Kwa hiyo kama ni mtaalamu wa mifugo utamuita, mwambie nimeshaleta mbuzi wangu au mifugo yangu hii hapa, unahitaji kuiangalia. Labda watapewa dawa muhimu labda kwa ajili ya minyoo, watapewa dawa muhimu kwa ajili ya kuwakinga na magonjwa mengine mengine. Then tayari hapo tayari ushaanza ufugaji. Una malisho, una maji, una mabanda mazuri kwa ajili ya kufugia. Hapo tayari safari ya ufugaji inakuwa tayari imeshaanza.
Katika ufugaji wa mbuzi, mtazamaji, inapaswa mtu awe katika mazingira rafiki ambayo yatafanya mbuzi hao wazaliane kwa wingi au kutoa maziwa ya kutosha endapo itakuwa amefuga mbuzi kwa ajili ya maziwa. Na kuna mambo mbalimbali ya kuzingatia pale ambapo unajenga banda kwa ajili ya kufugia mbuzi wako. Hapa mwenyeji wetu Bwana Rashid Mbugile anaeleza mambo ya kuzingatia wakati unapojenga banda la kufugia mbuzi wako.
Mbuzi anabeba mimba kwa muda wa miezi mitano. Miezi mitano mbuzi anakuwa tayari, yani siku 150 anakuzalia mtoto, na yule mtoto anakuwa tayari ashamleta duniani. Kwa hiyo pale umeshaanza safari ya ufugaji kwa yule jike, kwa huo muda wa miezi mitano ashakubebea mimba. Vyakula ambavyo anapewa mbuzi pamoja na kondoo, kuna vyakula ambavyo vinachanganywa viwandani. Sasa vyakula vya nafaka, pumba za mahindi, pumba za mpunga, kuna mashudu ya alizeti au ya pamba, kuna vichanganyo vingine vya madini, nyongeza za madini ambazo zinachanganywa mle, utawapatia wanyama. Pia tunawalisha kawaida tu, tunawapitisha kwenye maeneo yetu ambayo labda tumeandaa malisho kwa ajili ya kuwachunga. Mbuzi anapenda kula majani yaliyo juu juu, na kondoo anapenda kula majani ya chini. Kwa hiyo sasa wewe utawaandalia hayo mazingira, kama ni kuwachunga kawaida kwenye eneo lako ambalo unalo, utawachunga, watapita, wanakula. Mbuzi anapenda sana kula kwa tabia yake, anapenda kula vitu ambavyo viko juu, sana sana miti miti, tofauti na kondoo. Kondoo anapenda kula chini, anakula majani ya chini. Kwa hiyo ndani ya siku 150 mbuzi anakuwa ndo muda wake wa kubeba mimba, anazaa, atanyonyesha ndani ya miezi mitatu, atamwachisha mtoto wake. Mtoto wake tayari atakuwa ameshakuwa, ataachana naye, then atarudi kurudi tena kwa beberu, kwa dume, atapandwa tena, tunahesabu siku 150 zingine. Baada ya kupandwa akishika mimba atazaa tena. Kwa hiyo hiyo ndo nani ya uzaaji wa mbuzi jinsi ilivyo, mbuzi pamoja na kondoo wana uzaaji mmoja.
Okay.
Cha kwanza kabisa hakikisha kunafikika. Kitu cha kwanza kabisa unapoandaa banda lako, hakikisha banda lako linafikika na limekaa sehemu ambayo haituami maji. Banda lina sehemu ambayo inafikika na sehemu ambayo haituami maji, kutengeneza sehemu za maji maji karibu. Mbuzi cha kwanza hapendi kanyaga sehemu za ubichi ubichi, sana sana sehemu zinazotuama maji. Kwa mfano hapo nje kwangu kukiwa kuna tuama maji, ukifungua mbuzi wanaweza wakagoma hata kutoka, wakabaki ndani tu wanaangalia, kwa sababu hawataki kabisa kugusa maji. Anapogusa maji kwato zake zinaoza. Kwa hiyo mara nyingi hapendi sana kugusaguswa na maji. Kwa hiyo mbuzi ndo tabia yake. Mbuzi tabia yake hapendi kuguswa na maji. Kwa hakikisha banda lako linakaa sehemu iliyoinuka ambayo haituamishi maji na inafikika kwa urahisi. Kitu kingine katika ujengaji wako wa banda, hakikisha banda lako lina Pitisha hewa ya kutosha inayoingia na kutoka ili kutoa ile hewa chafu ambayo inapatikana ndani. Kwa mfano kinyesi kikipatikana kama hivi kwenye banda, kikitokea kina ile hewa inaingia na kutoka ili wapate ile hewa safi. Kwa hiyo utakapoacha wakakaa na kinyesi kile na mikojo, inawaletea madhara, watakohoa, watapata mafua, watapata vikohozi. Mwisho wa siku utaweza kuwapoteza usipowafanyia usafi kwenye banda lako. Na kuna aina tofauti tofauti za mabanda. Kama unavyoona, si banda letu ni la kawaida tu la chini, lakini kuna wengine wanajenga mabanda ya juu, mabanda ya kichanja, wanapandisha juu, wanatengeneza mabanda yaliyonyanyuka, wanajenga kwa ajili ya kufugia pia. Na pia ukienda kwa wenzetu jamii za kifugaji wanafuga kawaida tu, unakuta kama nje hapo kazungusha miiba yake au katengeneza fence yake kwa staili yake anayoijua, anafuga mle. Kwa hiyo hizo ni staili tofauti tofauti, yani aina tofauti tofauti za mabanda.
Okay.
Ni aina tofauti tofauti za mabanda. Kwa hiyo kama mimi hapa nimejenga banda langu hivi, nimeliezeka juu na nimeacha nani ya hewa ya kutosha iwe inaingia pamoja na kutoka, na nimehakikisha ni sehemu ambayo haituamishi maji.
Sasa.
Hakika kabisa kwamba mtazamaji, kuna mambo tunajifunza kuhusiana na ufugaji wa mbuzi. Ufugaji wenye kuzingatia kanuni bora za lishe, matibabu na eneo zuri la kuhifadhia mifugo huleta tija na faida kwa mfugaji husika, lakini panapokuwa na faida hapakosekani pia changamoto za hapa na pale. Meneja wa shamba hili la Mavuno ndugu Rashidi anaelezea kuhusiana na faida ama mafanikio ambayo wanayapata kupitia shamba hili, changamoto ambazo wanakutana nazo na pia mbinu ambazo sasa wanazitumia katika kutatua changamoto hizo.
Kwa hiyo hii kwetu ni niseme ni kama furaha tayari ishakuja, nasema ni tushaipenda hii kazi, inatupa faida kwa sababu sisi tunafuga kwa ajili ya wafugaji wenzetu wafuge. Sisi tunafuga, tunachukua mabeberu kama hao Kalahari Red na Boa, tunapandisha kwa mbuzi gala au mbuzi wa kienyeji. Then tukishawapandisha sisi tunawaletea wafugaji wenzetu, tunawaambia jamani, tunaonyesha labda mbuzi kazuri ambako kamezaliwa hapa shambani na ambao ni matokeo kati ya Kalahari loko au gala, tunakuonyesha, then wewe unapenda kile kitu kizuri na wewe utahitaji kuwa nacho. Kwa hiyo sisi tuna share na wafugaji wenzetu, tunampa mfugaji mwenzetu mbuzi mwenye mimba, anaenda kufuga kule kwake, wanazaliana. Kwa hiyo akichukua mbuzi mwenye mimba hapa kwetu, akienda anazaa kwake, anapenda kile alichokipata, basi tunaendelea yani hapo sasa tushaingia ni biashara sasa. Sisi tunauza mbuzi wenye mimba, tunauzia wafugaji wenzetu, waendelea kufuga. Sisi hatuuzi kwa ajili ya mtu kwenda kuchinja, hapana. Sisi tunafuga kwa ajili ya mtu anakuja anachukua, anaenda na yeye kufuga. Kwa hiyo kile atakachokipata sasa yeye ndo atafanya uamuzi wake, atachinja au na yeye ataendelea kufuga, aendelee kuwa wengi ili afanye biashara na yeye kama sisi tunaoifanya. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho tunakifanya sisi. Changamoto ambayo tunaipitia, tunapitia changamoto ya magonjwa. Tunapitia changamoto ya magonjwa, lakini baada ya kupitia hiyo changamoto, mkurugenzi wa Mavuno Farms akaona kuna haja ya kuwa na mtaalamu shambani ambaye atakuwa anafuatilia kwa ukaribu wanyama walioko shambani. Atakuwa anafuatilia kwa ukaribu wanyama walioko shambani na kuhakikisha anatatua hiyo changamoto ya magonjwa shambani ambayo yanapatikana shambani. Kwa hiyo ndo nikaja mimi ili kutatua hiyo changamoto ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaisibu Mavuno Ranch kwa upande wa ufugaji. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ya magonjwa nimekuja mimi ambayo nimekuja kuitatua. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya malisho. Changamoto ya malisho. Changamoto ya malisho, hatuongelei kwamba hakuna malisho, ila tunaongelea malisho ambayo hayana virutubisho vile vya kufanya mnyama akawa na afya nzuri zaidi. Malisho yanapatikana lakini sio yenye virutubishi vile ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kama Mavuno, tumeshaandaa na tunaendelea kuandaa maeneo kwa ajili ya malisho. Kwa ajili ya malisho ambayo ni yenye faida kwa wanyama. Hata ukimpeleka mnyama unamlisha kile chakula kinakuwa kipo kina faida kwake. Sio anakula chakula kingi lakini kinakuwa hakina faida. Hapana. Kwa hiyo ndiyo changamoto nyingine. Changamoto nyingine nadhani ni changamoto ya kuingiliana na wakulima. Hiyo ni changamoto nyingine, lakini sisi Mavuno tuna eneo letu la kutosha, ingawa inafikia kipindi inabidi kidogo tutoke nje ya eneo letu ili kupata malisho zaidi, kwa sababu tunakuwa tumepungukiwa. Au ikitokea kwa mfano Moto umeunguza eneo letu, tutakuwa tulishapungukiwa malisho, kwa hiyo itabidi utoke. Kwa hiyo sasa ile migogoro ya wakulima na wafugaji ndio tunayoipitia, lakini tunajitahidi kwa kiasi kikubwa isitokee na tuishi vizuri na majirani zetu ambao ni wakulima. Kwa hiyo sisi Mavuno tunajitegemea ndani ya eneo letu na tunahakikisha hatuwakeri majirani zetu ambao ni wakulima wa mazao mbalimbali. Sisi Mavuno tunafuga mbuzi kwa ajili ya nyama. Tunafuga mbuzi ambao ni kwa ajili ya nyama. Mbuzi wa maziwa bado hatujaanza kufuga. Kwa hiyo sasa hivi hapa sisi tupo kwa upande wa nyama zaidi. Ukimwangalia Kalahari Red jinsi alivyo amejaa misuli yake. Kwa hiyo sisi tunaandaa hao mbuzi kwa ajili ya nyama tu. Kwa hiyo kajazia misuli vizuri, ukimwangalia Boa amejaza misuli vizuri. Kwa hiyo hao tunawaandaa kwa ajili ya nyama tu. Ingawa hawa Gala wana maziwa, lakini hatuwezi kupata maziwa mengi labda kusema tunafanya biashara ya maziwa ya mbuzi, hapana. Sisi tunafuga tu kwa ajili ya nyama.
Mtazamaji, ni muhimu sana kujua soko lako, kwa maana ya soko la mazao unayolima, kufuga ama uvuvi, ili uweze kufanya kilimo chako, ufugaji wako na uvuvi wako uwe wenye tija. Unapaswa kufahamu soko lako vizuri, hivyo pia uwe na mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba soko hilo linakuwa endelevu na linazidi kukua. Kupitia kwa mwenyeji wetu wa Mavuno Farm tunapata kufahamu soko la mifugo yao likoje na wanatumia mbinu gani katika kuliteka soko hilo.
Sisi soko letu ni wafugaji wenzetu. Wafugaji wenzetu ambao wanapenda kufuga mbuzi na wanapenda kuwa na mifugo. Kwa hiyo sisi ndo target yetu, yani hiyo ndo soko letu, ndo soko tuliolenga. Sisi tunafuga mbuzi hapa kwa ajili ya kuwapa wafugaji wenzetu ili wapate mbegu bora ambazo sisi tunazo hapa, wapate mbegu nzuri ambazo sisi tunazo hapa. Kwa hiyo sisi tunashare na wafugaji wenzetu. Na njia ambayo tunaitumia kuliteka soko letu nadhani ni huduma nzuri. Cha kwanza kabisa, huduma nzuri kwa mteja wetu. Ukifika hapa lazima utapata ufafanuzi kwa ufupi kuhusu ufugaji wa mbuzi. Ukishaelewa ndo wewe sasa utakubaliana na kile tulichokushauri sisi. Baada ya hapo unaweza kuchukua mbuzi kutoka kwetu utaenda kuwafuga. Sisi tunakupa elimu na tunakuuzia mifugo, tunakuuzia mbuzi. Kwa hiyo lazima uanze kuipata elimu kwanza ya kwenda kufuga, alafu baada ya hapo sasa wewe ndio utachagua uanze kufuga, upo tayari au utavuta baada ya muda utaanza kufuga kutokana na elimu ambayo tumekupa sisi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa sisi tunakupa elimu. Tunaanza na wewe mteja wetu kwa kukuhudumia, kwa kukupa elimu jinsi ya kufuga mbuzi. Baada ya hapo sisi tutakuuzia mbuzi. Najua kwa huduma yetu nzuri ambayo umeipata kutoka kwetu, utarudi tena, utamwambia na mwingine, nenda Mavuno Ranch, utapata mbuzi wazuri, mbuzi wa hivi. Kwa hiyo inakuwa inatembea hivyo. Pia tunatumia mitandao ya kijamii. Tunatumia Instagram, tunatumia WhatsApp kuwahudumia wateja wetu. Na wanaopita katika hiyo mitandao ya kijamii, nadhani mtu akiona anavutiwa na kile anachokiona pale kwenye kurasa zetu, anapenda, nadhani anawasiliana na sisi, anafika shambani, anaona tulicho nacho, amekipenda kuanzia kule alipokiona, anakuja na hapa shambani anapata huduma nzuri. Baada ya hapo tunamhudumia, atakwenda na yeye, ataambia wenzake, wengine wataendelea kushuhudia, pita sehemu fulani utaona kitu fulani, kitu kizuri kipo sehemu fulani. Kwa hiyo akiona mbuzi wazuri, anajua ni Mavuno Ranches, Kimanzichana, Mkuranga. Kwa hiyo watu wanakuja, tunafanya nao biashara.
Mtazamaji, kijana ni nguvu kazi ya taifa na ushiriki wake kwenye kilimo ni muhimu sana, kwani nguvu yake, maarifa na ubunifu vitasaidia kuongeza tija kwenye kilimo. Bwana Bungile anatoa wito wake kuhusu ushiriki wa vijana kwenye masuala ya kilimo.
Kwanza kilimo tuseme ni raha sana unapofanya kilimo. Ni raha sana unapokuwa karibu na mifugo. Namshauri kijana mwenzangu, na washauri vijana wenzangu. Hii ni fursa, maana changamoto yoyote ni fursa. Kama unaiona kama changamoto, hiyo ndo fursa yenyewe. Tumeangalia wafugaji wenzetu wanavyofuga, jamii za kifugaji, tukaona changamoto wanazozipitia na sisi tukazifanya kama fursa. Kwa hiyo tumekuja sisi tunafanya kilimo, tunafanya ufugaji. Kwa hiyo namshauri kijana akaribie, aje upande huu, una faida, una tija. Na tunapofanya kwa kuendana na sayansi na teknolojia na jinsi dunia inavyokwenda, nadhani tutaenda katika kile ambacho tunakitaka, tutafikia lengo ambalo tunaliendea.
Kama vijana, wito wangu nadhani waje upande huu wa kilimo pamoja na ufugaji, una faida na una tija sana.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona, niko katika moja ya mabanda yanayopatikana kwenye ranchi hii ya Mavuno Farms. Na hapa ndani kuna mbuzi, kuna kondoo, unaweza ukaona madume hayo ya mbuzi, na naambiwa kwamba siri mojawapo walionayo mbuzi ni kwamba wao wanapotaka kuzaliana ndo dume linamuona mwanamke, kwa maana ya mbuzi jike. Tutajua mengi sana, nadhani umejifunza mambo mengi kuhusiana na ufugaji wa mbuzi, lakini pia ufugaji wa kondoo. Mimi ni Scholastica Mazula, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuungana nasi. Tunaendelea kujifunza na Rais Samia anasisitiza kwa kuwa serikali imeona jicho la tatu kwenye upande wa kilimo. Dunia inahangaika na chakula, dunia inahangaika na mazao mbalimbali, na sisi tunaambiwa tulime kwa ajili ya chakula, lakini pia kibiashara. Shime, wewe mfugaji, jifunze kufuga kisasa, jifunze kufuga mifugo yako si kwa chakula tu, bali kwa tija. Tuungane pamoja katika kipindi kijacho cha Kilimo Kwanza. Kwa niaba ya producer wa kipindi hiki John Lweja na director wa kipindi hiki OJ Omar Juma, mimi ni Scholastica Mazula. Kilimo kinalipa.